Karibu tena wapenzi watazamaji, popote mlipo, ni wapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Visa vya uhalifu vimeweza kuongezeka hapa nchini, ambapo Wakenya huporwa mali yao, ambapo unapata kwamba Wakenya huporwa simu, maybe wanaporwa pesa kipindi ambapo wanatoka kazini na wanaelekea nyumbani, na kipindi ambapo unapata kwamba hivi visa vinachunguzwa, unapata kwamba ni maafisa wa polisi wanahusika ndani. Kuna kisa ambacho kimeweza kutokea katika kaunti ya Kisii, mahala ambapo afisa wa GSU ameweza kutwangwa vibaya tena zaidi, nusura aweze kupoteza mali yake baada ya kuweza kupatikana akiiba. Inasemekana kwamba huyu afisa wa polisi, mtazamaji wangu, amekuwa akihusika, yani ni mazoea yake, akihusika kwenye visa vya uhalifu. Mchana ni afisa wa polisi, usiku ni jambazi sugu, anawaibia wananchi mali ambayo wameweza kujikarambua siku nzima, mahali ambayo unapata kwamba wananchi wameweza kujitolea siku nzima kutafuta. Tunataka tuweze kuangazia hichi kisa ambacho kimeweza kutokea katika kaunti ya Kisii, alafu tuone ni sababu gani ambayo inasababisha mpaka hawa maafisa wa polisi wanaingilia masuala ya wizi. Tafadhali kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili wananchi waweze kupata ujumbe huu. Karibu tafadhali, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Jinsi ambavyo unaona hapo, habari ambazo zimeweza kutoka ni kwamba mob beats up armed GSU cop wanted for robbery with violence. Hizo ni habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo kimoja hapa nchini, ambazo zinasema kwamba afisa ambaye alikuwa amejihami na bunduki aliweza kutwangwa vibaya tena zaidi baada ya kuweza kupatikana akiiba. Wananchi wamefika mpaka kusema kwamba hata ukuwe na hiyo silaha umeweza kupatikana kwenye uhalifu, hatuwezi tukakusamehe, kwa sababu hii leo tukikusamehe, kesho tena tukikusamehe, itakuwa ni mazoea yako uendelee kuhangaisha wananchi kwa vijiji. Na nielewa, afisa wetu wa polisi, kama mnatusikiliza, tafadhali hivi vitu nyinyi ndio mnapaswa kuweza kuweka security. Nyinyi ndio mnapaswa kipindi ambapo wananchi wameweza kuvamiwa, nyinyi ndio mnafaa kufanya uchunguzi. Tena mkihusika kwenye hivi visa vya wizi, unaona inaleta show kweli? Haileti show. A General Service Unit GSU officer was beaten and served from an irate mob by his colleagues attached to the Kisii Central Police Station. The Directorate of Criminal Investigation DCI on Wednesday, February 7th, stated that the officers who were on patrol found the armed suspect under a hail of health blows. Upon inquiry, the officers were informed that the suspect had robbed a smartphone from a Kisii University student. Ni jambo la kusikitisha mtazamaji wangu kuweza kumpata afisa wa polisi badala ya kuweza kupea yule mwanafunzi ulinzi wa kutosha, yeye ndiye anaenda kupora yule mwanafunzi. Jinsi ambavyo unasikia hapa mtazamaji wangu, huyu afisa wa polisi aliweza kusaidiwa na maafisa wenzake na kuokolewa baada ya kupatikana akiwa ametwangwa mpaka nguvu zimemuishia, licha kwamba alikuwa na silaha yake ya ulinzi. Na inasemekana kwamba huyu afisa ni kutoka upande wa Kisii Central Police Station. Na kipindi ambapo wenzake walipoweza kumchunguza waone shida ni gani ambayo iliweza kusababisha akaweza kupokea za kwake, wakapata kwamba alikuwa amemuibia mwanafunzi smartphone kama hii. Just imagine mwanafunzi ambaye anasoma I want to ask you a simple question, mtazamaji wangu. Afisa wa polisi ni mtu ambaye ameweza kuajiriwa na serikali. Hata kama unapata mshahara kidogo, ile kidogo hiyo ndio yao. Kwanza GSU ni afisa ambao hata wanachunga president. GSU hao ni wale maafisa ambao wanachunga president, lakini wao walikuwa wametumwa upande wa Kisii. Kumuibia mwanafunzi smartphone, alafu pate ni mwanafunzi ambaye anatoka katika familia ambayo ijiwezi, maybe hana laptop yenye maybe sometimes anaweza akafanyia assignment. Wanafunzi ambao hawajiwezi, mtu kama mimi, kipindi ambapo nilikuwa chuo kikuu, nilikuwa nafanya assignment kutumia kwa simu. Mambo na tarakilishi, sijui mambo na kompyuta, mambo na laptop, nilikuwa nayaona tu wenzangu wakiwa nayo. Sasa ukiniibia simu utakuwa umeniacha hivyo. Maybe communication kwa groups za shule sitakuwa napata. Na huyu afisa mwenye anaiba ni mtu ambaye alikuwa ameajiriwa na serikali. At the end of the month, maybe tarehe 27, 28 hapa hivyo, mshahara wake umeingia kwa ATM. Sikiliza, further investigation linked the officer to another robbery incident within the same locality. Detectives in the area had been pursuing an armed gang of three who, on January 2nd, 2024, robbed 40,000 from a mini supermarket situated at Konambaya in Kisii. The officer was said to have been part of the gang and wreaked havoc at the supermarket. Just imagine, mtazamaji wangu, hii ni CCTV ya supermarket iliweza kusema kwamba the incident was captured by CCTV cameras showing three robbers who had partly covered their faces, two of whom were armed, one with AK-47 and the other with pistol. The rifle barrier had police fatigues on, but it was not apparently that he was a police officer. So unasikia kwamba vile vile huyu afisa wa polisi aliweza kuhusika kwenye kisa chingine ambacho kiliweza kutokea cha wizi katika supermarket moja katika kaunti ya Kisii tarehe 2 Januari, ambapo waliweza kumnyang'anya mwenye kamini, yani mini supermarket. Unajua ni mtu mwenye akona kitu kama hardware. Waliweza kumnyang'anya shilingi 40,000 ambazo alikuwa amechapia kazi siku nzima. Hauwezi ukajua kama huyu mfanyabiashara alikuwa amefanya hata alikuwa amepata faida. Utaweza kuta hata hizo pesa alikuwa amepata ni za stock, wanaenda kumnyang'anya. Na huyu mtu wa supermarket, mini supermarket, ni mtu ambaye ako na familia inamtegemea, ako na watoto kwa shule wanamtegemea, maybe anachunga watu wengine wanamtegemea, na mkimnyang'anya kwa kale ka mini supermarket, I'm very sure ameweza kuajiri watu wawili ama watu watatu, maybe wenye wanasogeza sementi, wanasogeza chuma. Sasa kipindi ambapo mnawaibia, unakuta kwamba you are affecting even those employed ones, kwa sababu mshahara wao hawataweza kupata kwa wakati, kwa sababu mwenye supermarket amekwisha pata hasara. Lakini je, ni kitu gani ambacho kinafanya mpaka maafisa wa polisi wengi wao wanahusika kwenye haya mambo ya wizi? Sababu ya kwanza, mtazamaji wangu, ni poor salary payment. Hii mishahara ambayo wanapewa ni kidogo tena zaidi. I think huyo kwa sababu ni GSU utaweza pata anapokea 30, kwa sababu kitu ambacho najua afisa wa chini kabisa wa polisi anapokea 20. Huyo ndio afisa wa chini. So kwa sababu huyu ni ile kitengo cha GSU ambao maybe wanaweza wakawachunga maraisi, naibu raisi, huyu ataweza pokea kitu kama 30 hapa hivyo. Sasa unakuta kwamba hii mishahara yao, wengine wamechukua loan kujengea, haijaweza kutosha. So hii mishahara ambayo wanapewa kidogo ndio inasababisha wengi wao kuweza kujihusisha kwenye masuala kama haya ya wizi. Na haya mambo ndio yale Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anazungumzia kile kipindi cha maandamano. Ha? Kipindi ambapo maafisa wa polisi walikuwa wanatunga Raila Odinga na tear gas, wanapasua windscreen, wanapasua na kila kitu.
Odinga alikuwa anasema kwamba afisa wa polisi, wewe sio mtu ambao unafaa kututwanga na tear gas, kwa sababu katika maandamano yetu nanyi tumeweza kuweka maslahi yenu mbele. Kwa sababu gani? Aliweza kuambia kwamba tunapigania muweze kuongezewa nyongeza ya mishahara, but wakamrusha tear gas. Yale maneno yao, ile zile agenda Raila Odinga alikuwa nazo akitaka kwamba maafisa wa polisi waweze kuongezewa mishahara zikakufa. Kipindi ambapo zilikufa, na wao maafisa wa polisi wakapata hasara kwa sababu hawakuongezewa mishahara. Sasa hivi ukiweza kuona wao ndio wanahusika kwenye hizi visa, hivi visa wao ndio wanahusika. Badala ya kuleta usalama wanafanya nini? Wanaharibu nchi. Hiyo ndio sababu ya kwanza kwamba mishahara ambao wanapewa ni kiduchu kidogo tena zaidi. Sababu nyingine kulingana na mimi ambayo inafanya maafisa wa polisi hapa nchini kuweza kujiunga kwenye masuala kama haya ya wizi ni cost of living. Sasa hivi hata kama nimekuambia, hata kama hawa ni GSU wenye wanapokea dhati hizi zenye wanapokea dhati, mtazamaji wangu, maybe ako na loan, kuna matumizi, housing levy wanatozwa kwenda hapa kwenda hapa, unakuta kwamba mtu anapokea almost 25 kutoka dhati, amekatwa 5% nini hizo 5000. Hizo 5000 ndiye ana budget hapa na pale, unakuta kwamba abaki hata na kitu chochote because of high cost of living. Maisha yameweza kupanda, maybe anajihusisha ili aweze kuridhisha familia yake. Cost of living. So serikali inafaa kuangalia hayo mambo before waanze kulaumu maafisa wa polisi, waangalie cost of living, wapunguze hii mishahara ambao wanalipa maafisa wa polisi kidogo, waweze kuwaongezea. Alafu sababu ya tatu na ya mwisho, angalia tu hapa nchini, state of economy si nzuri. Zile pesa ambazo wanapokea haziwezi zikatosha hata aweze kumpelekea mtoto wake shule, haziwezi zikatosha aweze kujenga nyumba. State of economy imeweza kukaa mbaya. Anyway, ni hayo tu nilikuwa nimeweza kukuandalia mtazamaji wangu kwamba afisa wa polisi upande wa kaunti ya Kisii ameweza kutwangwa kwa kile ambacho aliweza kupatikana akiwa anamuibia mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kisii University simu yake ya mkono. Wazo lako ni lipi? Ungeweza kuadvise nini maafisa wa polisi? Kipindi cha maandamano waache kututwanga na tear gas hapa nchini, wangoje tuwatetee maslahi yao, waongezewe mishahara pamoja na mambo mengine. Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.